Naam, bwana mambo vipi? Leo niko hapa kwa ajili ya kuripoti kuhusiana na kitu ambacho amekifanya au amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Abi Kubanga. Kama unavyomfahamu Abi Kubanga bwana ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy. Abi Kubanga bwana amekuwa akimshabikia Harmonize kwa muda mrefu sana na hicho ni kitu ambacho tunaelewa. Na amekuwa akimkosoa pia, sio tu kwamba amekuwa akimshabikia, amekuwa pia akimkosoa kwenye vitu ambavyo anaviona ni vyeusi ambavyo Konde huwa anavifanya. Sasa this time around bwana kuna mchongo mpya kabisa ambao umeibuka kwa mujibu wa Abi Kubanga bwana amekuja kuzungumza kuhusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni baada ya nominees kutangazwa katika tunzo za TMA, Tanzania Music Awards, na ukizingatia kwamba tunzo hizi za mwaka huu bwana ni tunzo bomba zaidi, zimeboreshwa, zimekuwa na maboresho, zimekuwa na expansion kwenye upande wa exposure. Nikisema hivyo namaanisha kwamba wametanua zaidi kwenye swala zima la kuwatangaza wasanii, kutangaza industry, kuhakikisha kwamba tunzo hizi zinajitangaza zaidi kimataifa, kwa sababu tunzo hizi za mwaka huu bwana zinakwenda kuachiwa, zinakwenda kurushwa katika vituo vikubwa vya televisheni za kimataifa kama vile BET. Hizi kwenye upande wa burudani bwana, kwenye swala la music, basi hizi ni televisheni za gharama zaidi, yani nazungumzia kwamba ni very public, yani ni international televisions ambazo sasa hivi BASATA wameamua kushirikiana na televisheni hizo ku announce au kutangaza kurusha live tukio zima la ugawaji wa tunzo za Tanzania Music Awards. So kitu ambacho tumeona bwana ni kwamba wameshirikiana na BET pamoja na MTV Base. Kwa hiyo tunzo zimekuwa kubwa zaidi kwa mwaka huu, lakini tumeona pamoja na tunzo hizo kuwa kubwa, tumeona kuna baadhi ya wasanii, sio baadhi ya wasanii, kuna msanii ambaye ameamua kujitoa katika tunzo hizo, na huyo si mwingine bali ni Vanny Boy RAYVANNY. RAYVANNY ametangaza hivyo kwamba ameamua kujitoa katika tunzo hizo, na sababu ya kujitoa ni kwamba mwenyewe amedai kwamba kuna figisu ambazo zimeonekana, ameona kwamba anafanyiwa. Kwa mujibu wa RAYVANNY bwana, ameona wazi kabisa kwamba katika listi ya wasanii bora wa kiume hapa Tanzania kwa mujibu wa nominations za tunzo za TMA, yani Tanzania Music Awards, ni kwamba RAYVANNY hayupo, kitu ambacho RAYVANNY kimemuuma, kimemuumiza, kimemkera na ameamua azungumze wazi kabisa kwamba hataki kujihusisha au hataki ahusishwe na tunzo hizo. Kitu kama hiki tulikiona kwa miaka kadhaa iliyopita ambapo Diamond naye pia alizungumzaga hivyo hivyo, lakini this time around bwana ni kwamba RAYVANNY naye ameamua azungumze hivyo. Sasa hii bwana ni kutokana na kwamba kwa mujibu ambavyo yeye ameona bwana ni kwamba ameona wazi kabisa kwamba katika nominations za tunzo hizi listi ya wasanii bora wa kiume wametajwa wasanii watano, ambapo katika listi hiyo kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz, kuna Ali Kiba, kuna Marioo na Jay Melody. RAYVANNY humo hayupo. Hii imeonekana kama vile ni fedhea kwake na ndio maana akaomba ajitoe. Sasa Abi Kubanga bwana amekuja kulizungumzia swala hilo na hapa tuko naye, nataka umsikilize Abi Kubanga alichokisema, mtazamo wake kuhusiana na kitu ambacho RAYVANNY ameamua kukifanya. Yani ameamua yani asijihusishe kabisa, yani asihusishwe kabisa kwa ujumla na tunzo hizo za TMA, Tanzania Music Awards. So hapa tuko naye hapa Abi Kubanga, hebu msikilize na yeye pia akizungumza kuhusiana na swala hilo ambalo limetokea hivi karibuni.
Bwana, nimeona kuna baadhi ya wasanii hawajalizika upangwaji wa tuzo za TMA, namna ambavyo wamepanga kategori zao, akiwemo Chui, na ameiomba serikali kwamba wamuondoe kwenye hizo tuzo. Lakini kwa upande wangu mimi naona ni makosa makubwa sana wewe kujiondoa, kwa sababu hizi tuzo zinategemea majina ya wasanii kama nyinyi, wasanii wakubwa, ili waweze kufanya hizi tuzo watu wao wanazifuatilia hata nchi zingine. Na unapojitoa manake unapunguza utamu wa hizi tuzo, unapunguza nguvu kwenye hizi tuzo, lakini pia unasababisha hata wasanii wadogo ambao wanakuja wakose haki yao, kwa sababu na wenyewe wanategemea kujitangaza kupitia hizi hizi tuzo. Umeshanielewa bwana? Na ukiangalia kiukweli kabisa kwa mwaka jana RAYVANNY haujafanya kitu, haujatoa ngoma yoyote ya kusema hii ngoma imeenda imesumbua sana. Umeshanielewa? Kuna wasanii ambao wana deserve hata kulalamika, akiwemo Ibra, wimbo wake wa Dharau umefanya vizuri, Jux wimbo wake wa Enjoy umefanya vizuri, Mbosso wimbo wake wa Sela umefanya vizuri, lakini pia Lavalava wimbo wake wa Tajiri umefanya vizuri pia. Ila nafikiri na wao pia watakuwa na kategori zao, kwa sababu nilichokiona mimi ni kwamba hawaangalii tu msanii ametoa ngoma gani au imefanya vizuri vipi, wanaangalia namna ambavyo unapambana kwenye kazi zako za mziki zote in general. Umeshanielewa? Huo msimu umepambana vipi? Umeshanielewa?
Project zako ngapi zimeenda zimewafikia walengwa? Umeshanaelewa. Lakini RAYVANNY ukiangalia kiukweli msimu ulioisha haujafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naona ni haki tu, umeshanaelewa, ingawa unalalamika, lakini hapo anayekosa haki ni msanii wako Mac Voice, kwa sababu yeye anahitaji hizo tuzo na wewe unapozidropisha zinakosa nguvu. Maanake kuna wasanii hawatahitaji kukaa kwenye category yoyote, pia watakufuata wewe. Kwa hiyo kwa kusema hiyo, ndugu yangu, tunaomba urudi.
Yeah, so kitu ambacho naweza kuzungumza ni kwamba Abikubanga hapa point anayo. Umeona? Yeah, huyu jamaa madini anayo. Yaani kusema ule ukweli Abikubanga madini anayo. Of course mashabiki wa RAYVANNY wanaweza wakawa, of course lazima uweze kufurahisha watu wote. Mashabiki wa RAYVANNY wanaweza wakatukana, lakini still point iko pale pale. Ni kwamba Abikubanga kwa kitu ambacho amekisema ni wazi dhahiri shahiri kwamba yuko sahihi. Of course exposure ya hizi tunzo inatokana na haya majina ya hawa wasanii ambao wapo katika hizo tunzo. Umeona? Kwa hiyo hapo ndipo inachangia, inachochea exposure ya hizi tunzo, kwa sababu huwezi ukatoa tunzo alafu ukashiriki zikawa zinahusu ma underground tu, hakuna mtu atakuwa na habari na hizo tunzo. Lazima ushirikishe big names kwa ajili ya kuzipa nguvu zaidi hizi tunzo, na mambo mengine kama hivyo yaende. Kwa hiyo hiyo ni point ya kwanza, lakini pia Abikubanga hapa amesema kwamba kwa mujibu wa RAYVANNY kwa mwaka jana, kwa sababu hizi tunzo sije kadhania kwamba eti zinahusiana na mwaka huu, kama the way ambavyo Mr Pimbe amezungumzia nyimbo za mwaka huu kama vile Sensema. Hizi tunzo hazigusi huku. Hizi tunzo zinazungumzia msimu uliopita wa mwaka 2023. Ndio maana hata nyimbo ambazo zimekuwa nominated hapa hujaona Komasava hapa, ngoma kali kabisa kwa mwaka huu, lakini hapa huioni. Kwa nini? Ni kwa sababu hizi tuzo zinahusiana na ngoma ambazo zimetoka mwaka 2023. Ndio maana tumeona kuna Shuu ya Diamond na Enjoy, sorry, Shuu ya Diamond Platnumz, na pia vile vile kuna ngoma ya Single Again ya HARMONIZE. Unaona, kwa hiyo hizi tuzo zinaweza zikawa ni bora zaidi, zikawa ni nzuri sana kwa upande wa HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE kwa mwaka uliopita alifanya mazito, lakini tunahisi kwamba za mwakani zitakuwa ni nzuri zaidi pia kwa Diamond, kwa sababu mwaka huu Diamond amefanya mazito. Umeona, ameachia benga ya Komasava, sio poa, hii itasumbua sana kwenye tuzo zijazo. Lakini kwenye tuzo hizi tunajua kabisa kwamba kuna wasanii ambao walifanya vizuri sana kwa mwaka 2023 kama vile Single Again ya Konde Boy ilifanya vizuri. Kwa hiyo kuna tunzo nadhani nyingi sana zitaenda kwa HARMONIZE kwa sababu hiyo. Lakini ukiachana na hilo, turudi kwenye pointi nyingine ambayo ameizungumza hapa Abikubanga kwamba Abikubanga hapa amegusia kwenye upande wa kwamba RAYVANNY kwa mwaka huo uliopita hakuna hit song yoyote ambayo alitoa. Yeah, of course kiukweli ukiangalia vizuri ni kwamba ukichekecha unaona kabisa kwamba Vanny Boy kwa mwaka uliopita hakufanya poa ukilinganisha na wasanii wengine. Kuna wasanii kweli wange complain, kwa mfano msanii kama Jux kweli alikuwa na deserve ku complain kwa sababu Enjoy ni moja kati ya ngoma kali sana kwa mwaka uliopita. Umeona? Kwa hiyo Jux alitakiwa awepo pale. Kwa hiyo Jux ndo angepaswa kucomplain lakini sio RAYVANNY. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa kitu ambacho Abikubanga yeye amekiona. Kwa upande wangu mimi nimeona kwamba alikuwa anaongea point, lakini pia wewe pia kama una maono tofauti na hayo, hebu tuandikie hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.